Tuingie katika kitabu cha Hesabu 9, Numbers 9, tutaendelea. Na katika Numbers 9 tusomee from 1 to 5, 1 mpaka 5. Natumai sote tumefika pale. Na kabla hajaanza kusoma, tukumbuke kwamba tunazidi tukifuata safari ya wana wa Israel walipotoka Misri. Na vile wametoka Misri, kumbuka ni Bwana aliwaongoza akawaambia, endeni Sinai. Aliambia Musa, enda ukiwatoa Misri utawaleta katika mlima huu, mlima Sinai. Na Bwana amewatoa Misri, amewaleta mpaka mlima Sinai. Na hapa wakiwa pale mlima Sinai, mpaka dakika hii bado tuko mlima Sinai. Bwana bado anazidi kunena na Israel, anazidi kuwapatia sheria zake, anazidi kuwafunza mapenzi yake. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo bado wana wa Israel wako pale Sinai. It was their first stop kutoka Misri. Walitoka Misri na hapo wamecamp Sinai. Bado hawajatoka pale, tangu tuanze kusoma pale hawajatoka, wamekaa bado pale Sinai, Bwana akiwanenea. Na sasa imepita karibu mwaka mmoja na bado wako pale Sinai, Bwana akinena na wao. Bwana apewe sifa. Na sasa hebu tusomee from 1 to 5.
Nake Jehova akĩarĩria Musa o kũu werũ-inĩ ũcio wa Sinai mweri wa mbere wa mwaka wa ĩĩrĩ thutha wa moima bũrũri wa Misiri, akĩmwĩra ũũ: Atĩrĩrĩ, ciana cia Isiraeli nĩikarĩa gĩathĩ kĩa Bathaka o ihinda rĩakĩo rĩrĩa rĩtuĩtwo rĩakinya. Mũthenya wa 14 wa mweri ũyũ hwaĩ-inĩ gũtanatuka nĩguo mũgakĩrĩa, o ihinda rĩakĩo rĩrĩa rĩtuĩtwo rĩakinya, o na mũgakĩrĩa o ta ũrĩa irĩra cia watho wakĩo wothe wa kũrũmĩrĩrwo itariĩ, o na ta ũrĩa mĩtugo yacio yothe ĩrĩa ĩtuĩtwo ĩtariĩ. Nake Musa agĩkĩarĩria ciana cia Isiraeli, agĩciĩra itabarĩre ũrĩi wa gĩathĩ kĩu kĩa Bathaka. Nacio igĩkĩrĩĩra gĩathĩ kĩu kĩa Bathaka kũu werũ-inĩ ũcio wa Sinai, o mweri wa mbere mũthenya wa 14 wa mweri ũcio hwaĩ-inĩ gũtanatuka, o ta ũrĩa maũndũ mothe matariĩ marĩa Jehova aathire Musa mekwo, ũguo noguo ciana cia Isiraeli ciekire.
Kwa hivyo kisha Bwana akanena na Musa katika bara la Sinai. Bado wako pale Sinai. Kumbuka wako katika matayarisho ya kuanza safari yao. Mwezi wa kwanza wa mwaka wa pili. Sasa it's the second year. Wamekaa pale. Sasa tunaona ni mwaka mmoja umeisha. Sasa ni mwaka wa pili. Lakini mwezi wa kwanza mwaka wa pili. Mwezi wa kwanza mwaka wa pili baada ya kutoka kwao katika nchi ya Misri, akawaambia. Kwa hivyo wamekaa pale 1 year pale Sinai. Walitoka kwa Farao, wako pale, lakini Bwana anawaongelesha. So for 1 year wamekuwa na amani, hawajaona vita, wamekuwa tu wakisikiza Mungu akiwanenea. Na Bwana tena akazidi kunena nao, akasema, akawaambia tena wana wa Israeli na washike sikukuu ya Pasaka kwa wakati wake ulioagizwa. Kwa hivyo washike sikukuu ya Pasaka kama ilivyoagizwa siku ya 14 mwezi huu. Kumbuka Pasaka ilikuwa isherekewe siku ya 14 mwezi wa kwanza. Mwezi wa kwanza, wakati wa jioni mtaishika kwa wakati wake ulioagizwa, kwa amri zake zote, kama hukumu kama hukumu zake zote zilivyo, ndivyo mtakavyoishika. Kisha Musa akawaambia wana wa Israeli kwamba waishike sikukuu hiyo ya Pasaka. Nao wakaishika Pasaka katika mwezi wa kwanza siku ya 14 ya mwezi, wakati wa jioni, katika bara ya Sinai. Vile vile kama hayo yote Bwana alivyomwagiza Musa, ndivyo walivyofanya wana wa Israeli. Katika Exodus tuliona wakiambiwa, Exodus 12, wakifunzwa hata kuhusu watakavyofanya hata wakati wa Pasaka. Na wanaambiwa sasa washerehekee Pasaka.
Washerehekee Pasaka. Kumbuka Pasaka ya kwanza walikuwa nayo wakati walikuwa Misri. Usiku wao wa mwisho Misri ndio walikuwa na Pasaka yao ya kwanza. Bwana asifiwe. Na wakati huo ndio walikula chakula wakiwa kwa haraka. Wakati huo walikuwa tayari, sababu the next day Farao alikuwa awaachilie waende zao. Bwana apewe sifa. So kumbuka Pasaka ya kwanza walikula wakiwa Misri, wakiwa katika hali ya uoga, wakiwa wako tayari kuanza safari the next day, sababu Bwana amekuwa akipiga Misri na pigo hii baada ya pigo hii. Sasa ilikuwa imebaki pigo ya mwisho, Farao awaachilie. Kwa hivyo Israel wakawa tayari kuondoka, na wakati huo wakikula Pasaka, kumbuka ndio wana wa kwanza wa Misri walikufa. Bwana apewe sifa. Na wakati huo Pasaka ni ile wakati sasa hata waliweka damu kwa milango yao ili kifo ikija isiingie katika nyumba zao, lakini iingie katika manyumba ambayo haina damu katika mlango. Bwana apewe sifa. So wakati huo, that was now the Passover, wakati kifo iliwapita wana wa Israel, lakini ikaingia katika manyumba ya Egypt. Na kwa hivyo hii ndio wanaambiwa wakumbuke, wafanye tena. Wakumbuke it was a very very special day, wakijua kwamba Mungu amewapigania. Na hiyo ndio ilikuwa sasa vita. Mungu alikuwa amekuja apige Farao mpaka Farao aachilie wana wa Israel watoke. Sasa wanaambiwa waifanye hiyo Pasaka tena, sababu sasa siku imefika. Waliambiwa wawe wakisherekea on the 14th day of the first month of the year. Bwana apewe sifa. Na sasa wakati huu Musa anaambiwa wakumbuke hiyo jambo, na hiyo ilikuwa ni tendo ya Mungu kuwaokoa kutoka Misri. Na kwa hivyo wana wa Israeli tunaona wakatii vile wameambiwa, na waka observe Passover, wakawa na siku ya Pasaka. Na tunaambiwa kwamba waliambiwa wafanye exactly vile Mungu aliwaambia wawe wakifanya wakati wa Pasaka. Bwana asifiwe. Exactly. Kwa hivyo kila kitu iliambiwa wafanye, lazima wafanye exactly vile waliambiwa, na hawa wakafanya, wakatii kama vile Mungu alivyowaambia. Hebu tuendelee 6.
Na rĩrĩ, nĩ kwarĩ andũ amwe magwatĩtio thahu nĩ kĩimba kĩa mũndũ, na tondũ ũcio matigana kũhota kũrĩa gĩathĩ kĩa Bathaka mũthenya ũcio. Nao magĩthiĩ makĩrũgama mbere ya Musa ona mbere ya Harũni mũthenya o ũcio, makiuga atĩrĩ, ithuĩ twĩ na thahu nĩ ũndũ wa kĩimba kĩa mũndũ.
So enda mpaka 12.
No rĩrĩ, nĩkĩ gĩgũtũma tũgirio tũrute indo citũ cia kũrutĩrwo Jehova o ihinda rĩrĩa rĩtuĩtwo thĩinĩ wa ciana cia Isiraeli? Nake Musa akĩmera atĩrĩ, ambai mweterere hanini njigue ũrĩa Jehova egũtua ũhoro wanyu. Nake Jehova akĩarĩria Musa akiuga atĩrĩ, aria na ciana cia Isiraeli ũciĩre ũũ, mũndũ ona ũrĩkũ wanyu kana wa njiarwa cianyu angĩkorwo ena thahu nĩ ũndũ wa kĩimba kĩa mũndũ, kana hihi akorwo nĩ gũthiĩ athiĩte na thahu nĩ ũndũ wa kĩimba kĩa sorry, kana hihi akorwo nĩ gũthiĩ athiĩte rũgendo kũndũ kũraya, mũndũ ũcio onake ndarĩ hingo atakarĩa gĩathĩ kĩu kĩa Bathaka ya Jehova. Andũ ta acio nĩmakĩrĩage mũthenya wa 14 wa mweri wa kerĩ o hwaĩ-inĩ gũtanatuka, nao makĩrĩage na mĩgate ĩtarĩ mĩimbie na nyeni ndũrũ, na matikanatigarie gacunjĩ ona kamwe karare nginya rũcinĩ, kana moine ihĩndĩ ona rĩmwe rĩayo. Magakĩrĩa o ta ũrĩa kĩrĩra kĩa watho wa kũrũmĩrĩrwo kĩa Bathaka gĩtariĩ.
Amen. Basi tunaona kuna swali iliulizwa. Je, hawa wamekula Pasaka ndio, wamemaliza Pasaka, wamefanya on the 14th day of the month, ile mwezi wa kwanza. Lakini kuna swali, je, ikiwa kuna mtu kati yao ambayo ni mchafu kiibada? Tunakumbuka mtu vile anaweza chafuka kiibada, labda ameguza maiti, amefanya jambo ambalo haimruhusu kupartake ama kuwa katika ibada hiyo ya Pasaka. Je, kama kuna mtu mchafu kiibada au kuna mtu ambaye alienda safari hajarudi na sasa amerudi amepata watu wameshakula Pasaka, kwa hivyo hakuweza kuadhimisha Pasaka katika hiyo siku ambayo iliyoamriwa. Je, huyo mtu atafanya nini? Hakuwa, labda alikuwa ameenda safari fulani, amerudi amepata watu wamesha celebrate Pasaka. Hiyo 14th labda ikawa alikuwa na mazishi mahali fulani, kwa hivyo sababu ameguza maiti haezi Katika hiyo Pasaka. So kwa hao watu, je, wafanye nini? Bwana asifiwe. Na tunaona sasa hapa ikisemekana, basi walikuwako watu waume kadha wa kadha waliokuwa na unajisi kwa ajili ya maiti ya mtu. Kwa hivyo hawa watu walikuwa wamegusa maiti ya mtu, labda ilikuwa ni mazishi inaendelea mahala fulani, lakini tunaambiwa walikuwa na unajisi ya maiti ya mtu hata wasiweze kuishika Pasaka siku hiyo. Kwa hivyo on the 14th day hawangeweza kuwa part of hiyo celebration ya Pasaka. Nao wakaenda mbele ya Musa na Aaron. Siku hiyo hawa watu wakamwambia, sisi tu hali ya unajisi kwa ajili ya maiti wa mtu, nasi tumezuiwa, kwa nini hata tusipate kumtolea Bwana matoleo kwa wakati wake ulioagizwa kati ya wana wa Israeli? Kwa hivyo wanauliza Musa, ndio wameguza maiti, kwa hivyo kwa nini hawa wakose? Bwana apewe sifa. Because right inside them wangetaka kufanya hivyo pia. Bwana asifiwe. Kumbuka Pasaka, wao wenyewe wali witness nguvu ya Mungu wakati huo, wali witness vile Mungu amewaokoa kwa mkono wake kutoka Misri. Kwa hivyo siku hii kwao ni muhimu sana. Bwana apewe sifa. It is a special day, sababu ni kama wanajikumbusha hiyo usiku. Bwana apewe sifa. Na hawa kumbuka ni wale pia walikuwa hiyo wakati. So they saw the power of God. Na ndio hao bado wanauliza, kwa nini sisi tukose pia? Bwana asifiwe. It's like we also would like to partake. Bwana asifiwe. Tungetaka pia, it's just that external circumstances zimefanya tusiweze kupartake, kuwa pamoja na wewe na wengine. Bwana asifiwe. Sasa wanauliza Musa, na je sisi ndio hatukuweza? Ni sababu tulikuwa na unajisi sababu ya maiti, but ni kitu tungependa. So kwa hivyo sasa tukose. Bwana asifiwe. And inside them they would have wanted kuwa pamoja nao. Ati Musa akawaambia, ngojeni hapo hata nipate sikiza Bwana atakaloagiza juu yenu. Bwana asifiwe. Musa hakuwaambia ndio au la, akawaambia ngojeni. Bwana asifiwe. Wacha nirudi niulize Bwana, wacha nisikie kutoka kwa Bwana. Bwana apewe sifa. And it is important sababu huwezi waambia hey, fanyeni. Bwana asifiwe. And yet hujui kama Mungu ataikubali ama atakataa. Kwa hivyo Musa akawaambia ngojeni, wacha ninene na Bwana. Bwana akanena na Musa akamwambia, nena na wana wa Israeli kuwaambia, mtu wa kwenu au wa vizazi vyenu yeyote atakayekuwa na unajisi kwa ajili ya maiti au akiwako mbali katika safari na haya yote, ataishika Pasaka kwa Bwana mwezi wa pili siku ya 14 ya mwezi wakati wa jioni. Wataishika, watamla pamoja na mikate isiyotiwa chachu na mboga za uchungu. Wasisaze kitu chake chochote hata asubuhi, wala wasimvunje mfupa wake. Kama hivyo sheria yote ya Pasaka ilivyo, ndivyo watakavyoishika. Kwa hivyo Bwana akawaruhusu. Bwana asifiwe. Hata kama wamekosa kuwa wakati ule, Bwana akawaruhusu, lakini akasema hamtaicelebrate mwaka wa kwanza, basi mwaka wa pili, I mean mwezi wa pili. Bwana asifiwe. Hamta celebrate mwezi huo wa kwanza wa Nisan, itakuwa sasa mwezi wa pili siku ya 14 jioni, the next month. Kwa hivyo kama mmekosa January 14, basi nyinyi mtafanya February 14. Bwana apewe sifa. Nilikuwa nasema Valentine lakini kwa mtafanya February 14. Bwana asifiwe. Hiyo ndio watakuwa wa kusherehekea. Kwa hivyo hawa waliruhusiwa kuadhimisha mwezi mmoja baadaye, lakini walipaswa kufuata sheria kama vile inafaa. Bwana asifiwe. Wasitende, isifanywe na njia nyingine tofauti, lakini ifanywe kama vile sheria imesema ifanywe. Bwana asifiwe. Kama ni kula watakula, kama ni kumaliza wamalize kila kitu, mifupa haitavunjwa. Bwana apewe sifa. Hakuna kitu itabakishwa, lakini yote itabaki itakuwa ya kuchomwa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wafanye kama vile waliambiwa hapo. Kwa hivyo tunaona Mungu hawakatai watu ambao wanakuja kwake Na moyo ambayo ni sincere. Bwana asifiwe. Ndio tumekosa, lakini they are coming to God na moyo ambayo ni sincere. Bwana asifiwe. Tulikosa ndio, hatukuweza ndio, but we would have also wanted kuwa part. Bwana asifiwe. Na Mungu hawakatai, anawakubali. Bwana asifiwe. Lakini anawakubali, lakini anawaambia ndio, lakini fanyeni kama vile sheria imesema. Bwana asifiwe. Na ni vile vile hata Kristo alisema yeye mwenyewe hatamfukuza kamwe yoyote ambaye anakuja kwake. Bwana asifiwe. Anyone who comes to Christ huwa hamfukuzi. Bwana asifiwe. Ukija kwa Yesu hata kuambia enda. Bwana apewe sifa. Kumbuka hata ule mwizi wakiwa pale msalabani, hata dakika hiyo ya mwisho bado alimkubali. Bwana asifiwe. Hakatai. Mungu ako na upendo kwa watu wake. But if we are sincere at heart, Bwana asifiwe. Sio mchezo. We are sincere. Ni Bwana hakika na I'm coming to you God. Bwana apewe sifa. Hata kufukuza, hata kukataa. Bwana asifiwe. Usione ni kama uko mbali, uko nyuma ya wengine, uko chini zaidi ya wale wengine, atakukubali ukienda kwake. Bwana asifiwe. Usione ni kama amekutupa. Sitamfukuza kamwe, asema Yesu. Yote yule anakuja kwake. Hebu tuendelee from 12. Ingia 13.
No rĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũgakorwo atarĩ na thahu kana atathiĩte rũgendo angĩaga kũrĩa gĩathĩ kĩu kĩa Bathaka-rĩ, mũndũ ũcio nĩakaingatwo athengio harĩ andũ ao, na acokererwo nĩ wĩhia ũcio wake nĩ ũndũ wa kwaga kũruta indo cia kũrutĩrwo Jehova ihinda rĩacio rĩrĩa rĩrutĩtwo rĩakinya.
13 to 14.
Na rĩrĩ, mũgeni angĩkorwo atũũranĩtie na inyuĩ nake atuĩke nĩekũrĩa Bathaka ya Jehova, no mũhaka amĩrĩe o ta ũrĩa kĩrĩra kĩa watho wa kũrũmĩrĩrwo kĩa Bathaka gĩtariĩ, o na ta ũrĩa mũtugo wayo ũrĩa ũtuĩtwo ũtariĩ, ũguo noguo akamĩrĩa. Mũkagĩa na kĩrĩra oro kĩmwe kĩa watho wa kũrũmĩrĩrwo gĩa gwathaga mũgeni, o na gĩa gwathaga mũndũ ũrĩa ũciarĩirwo bũrũri wanyu.
Ati lakini mtu aliye safi wala hakuwa katika safari naye amekosa kuishika Pasaka, mtu huyo atakatiliwa mbali na watu wake. Kwa hivyo atakuwa excommunicated. Mtu wowote ambaye wewe ni msafi, ndio wewe hauko safarini, watu wanaadhimisha Pasaka na wewe umekataa. Bwana apewe sifa. Huyo mtu anaambiwa kwamba atakatiliwa mbali, atakuwa excommunicated kwa sababu hakumtolea Bwana matoleo kwa wakati wake ulioamriwa. Mtu huyo atachukua dhambi yake. Bwana asifiwe. Kumbuka hata Kristo akinena katika kitabu cha John 6:53. Hebu soma tu hapo John 6:53. John 6:53. Yohana Takatifu 6 hapo 53.
Nake Jesũ agĩkĩmera, ndamwĩra atĩrĩ o mama, mwaga kũrĩa mwĩrĩ wa mũrũ wa mũndũ na mũnyue thakame yake, mũtirĩ na muoyo thĩinĩ wanyu.
54.
Ũrĩa ũrĩaga mwĩrĩ wakwa na akanyua thakame yakwa-rĩ, ena muoyo wa tene na tene, na nĩngamũriũkia mũthenya wa kũrigĩrĩria.
Endelea mpaka 56.
Amu mwĩrĩ wakwa nĩ irio kũna, na thakame yakwa nĩ gĩa kũnyua kũna. Ũrĩa ũrĩaga mwĩrĩ wakwa na akanyua thakame yakwa-rĩ, aikaraga thĩinĩ wakwa na niĩ ngaikara thĩinĩ wake.
Hawa tunaona wakiambiwa kuhusu kuwa sababu wanasherehekea wokovu wa Mungu. Mungu ndiye aliwaokoa na njia hiyo, na anaambiwa yote ambayo atakataa basi atakatiliwa mbali na watu wake. Kwa hivyo yeye sasa sio mmoja wao. Na tukikumbuka hata Kristo mwenyewe akinena alisema pia kwetu sisi ya kwamba Yesu akawaambia, amin amin nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona even for us, Tusipoula na kunywa damu ni kama we have no part na yeye. Bwana apewe sifa. Sababu hiyo ndio ile path ametupatia ya vile ametuokoa, tumeokolewa kupitia damu yake. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tukikatana na hiyo, basi we have no part. Kumbuka hata wale disciples ambao alipowafunza hivyo, wao walisema hawawezi kunywa damu na kula mwili wa mtu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo walipart na Yesu, waliondoka. Na hawa pia tunaona katika hii Pasaka wanaambiwa mtu yoyote atakataa hiyo jambo kucelebrate hiyo Pasaka, basi naye pia akatiliwe mbali. Bwana asifiwe. Mungu aliruhusu pia wageni kushika hii Pasaka. Tunaona pia waliambiwa kama kuna mgeni kati yenu, hata naye pia anaweza kula hiyo sadaka. Tena kama mgeni akiketi kati yenu ugenini, naye ataka kuishika Pasaka kwa Bwana, kama hiyo sheria ya Pasaka ilivyo na kama amri yake ilivyo, ndivyo atakavyofanya. Mtakuwa na sheria moja kwa huyo aliye mgeni na kwa huyo aliyezaliwa katika nchi. Kwa hivyo Mungu aliruhusu wageni ambao wanaishi katikati yao pia kusherehekea hii Pasaka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaona Bwana hakuwapinga wale walio katikati. Bwana apewe sifa, hata kama ni mgeni. Kwa hivyo salvation it's universal. Bwana apewe sifa. Hautasema ni ya Wayahudi pekee ama ni ya Wagreek ama ni ya nani. Tunaona Bwana milango yake hakufunga kwa wale wako katikati na wangetaka kula pia. Bwana apewe sifa. Pia wao walikaribishwa. Na unapokataa hii mwaliko ya Bwana katika hii wokovu wake, basi tunaona dhambi ni yako wewe mwenyewe utabeba. Bwana asifiwe. Sababu alikuonyesha njia ukakataa kupitia, alikupatia wewe ukakataa kupokea. Bwana apewe sifa. Lakini si tujue kwamba already tumepokezwa wokovu wetu kupitia Yesu Kristo. Tuendelee 15.
Na rĩrĩ, mũthenya oro ũcio gĩikaro gĩakirwo-rĩ, itu rĩkĩhumba gĩikaro kĩu, o kĩu kĩa hema ya ũira. Na hwaĩ-inĩ-rĩ, rĩgĩikara igũrũ rĩa gĩikaro kĩu, rĩkĩonagwo rĩhaana ta mwaki o nginya rũcinĩ. Rĩkonagwo rĩhaana ta mwaki o nginya rũcinĩ. Ũguo nĩguo gwacokire gũikara hĩndĩ ciothe, itu rĩgakĩhumbaga na ũtukũ rĩkonagwo rĩhaana ta mwaki. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa yothe itu rĩu rĩeyoya na igũrũ rĩehera hema-inĩ ĩyo, ciana cia Isiraeli igakĩgwata rũgendo. Na rĩrĩ, o handũ harĩa itu rĩu rĩrĩrũgama, ciana cia Isiraeli ikamba hema ciacio ho. O ta ũrĩa ciathagwo nĩ Jehova-rĩ, ũguo noguo ciagwataga rũgendo. Ningĩ o ta ũrĩa ciathagwo nĩ Jehova, ũguo noguo ciambaga hema ciacio. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa yothe itu rĩu rĩaikara rĩrĩ igũrũ rĩa gĩikaro kĩu, nacio igagĩikara itekwambũra hema ciacio. Na rĩrĩa itu rĩu rĩaikara rĩrĩ igũrũ rĩa gĩikaro kĩu matukũ maingĩ, ciana cia Isiraeli igatũũra cietereire o nginya rĩrĩa igathwo nĩ Jehova, igagĩtiga gũthiĩ rũgendo. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩmwe na ĩmwe itu rĩu rĩaikaraga o matukũ manyinyi rĩrĩ igũrũ rĩa gĩikaro kĩu, namo matukũ macio igaikara itekwambũra hema ciacio o ta ũrĩa igwathwo nĩ Jehova. Ningĩ o ta ũrĩa ciathagwo nĩ Jehova-rĩ, ũguo noguo ciacokaga kũgwata rũgendo. Ningĩ-rĩ, hĩndĩ ĩmwe na ĩmwe itu rĩu rĩaikaraga ho o kuma hwaĩ-inĩ nginya rũcinĩ, na rĩrĩa rĩaroka kwĩyoya na igũrũ rĩkehera, ciana cia Isiraeli ikagwata rũgendo. Kana rĩngĩrũmanĩrĩria gũikara o ũtukũ na mũthenya, o hĩndĩ ĩrĩa rĩkeyoya na igũrũ rĩehere, noguo ikagwata rũgendo. O na rĩngĩtuĩka rĩgũikara mĩthenya ĩĩrĩ, kana mweri, kana mwaka rĩrĩ igũrũ rĩa gĩikaro kĩu rĩtũire ho-rĩ, ũguo noguo ciana cia Isiraeli ciaikaraga itekwambũra hema ciacio na itithiĩ rũgendo. No rĩrĩ, o hĩndĩ ĩrĩa rĩkeyoya na igũrũ ikagwata rũgendo. Ona ta ũrĩa igwathwo nĩ Jehova-rĩ, ũguo noguo ciambaga hema ciacio.
Ningĩ o ta ũrĩa igwathwo nĩ Jehova, noguo ciagwataga rũgendo, nacio ciaikaraga cietereire o ũrĩa iriathwo nĩ Jehova, o ta ũrĩa watho wa Jehova ũrĩa aathaga Musa watariĩ.
Amen. Bwana asifiwe. Ati na siku hiyo maskani iliposimamishwa, kwa hivyo hema ya kukutania walisimamisha maskani, lile wingu likaifunika maskani, yani hema ya kukutania. Wakati wa jioni likawa juu ya maskani mfano wa moto hata asubuhi. Ndivyo ilivyokuwa siku zote, ile wingu lilifunika kwa mfano wa moto usiku. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaona maskani iliposimamishwa, wingu ikaja juu ya hiyo maskani. Bwana asifiwe. Na hiyo wingu usiku ilikuwa mfano wa moto. Bwana apewe sifa. So ikakaa, it was like, iko kama ina glow, inatoa light. Bwana asifiwe. Sababu ni kama moto. Ikasimamishwa likafunika maskani, yani hema ya kukutania. Wakati wa jioni likawa juu ya maskani mfano wa moto hata asubuhi. Ndivyo lilivyokuwa siku zote, lile wingu lilifunika mfano wa moto usiku. Na kila lilipoinuliwa lile wingu juu ya lile hema, ndipo wana wa Israeli waliposafiri, na mahali lilipokaa lile wingu, ndipo wana wa Israeli walipopiga kambi yao. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kulikuwa na uwepo wa Mungu ambao ni visible. Waliona presence ya Mungu katikati yao. Bwana asifiwe. Sababu sasa wingu ndio hii imeshuka juu ya hema ya kukutania, na wakati usiku hiyo wingu inakuwa ni kama moto. Kwa hivyo usiku ni kama moto, yani ni kama inawapatia hata mwangaza mahala pale. Bwana asifiwe. Kumbuka kuna street lights huko. Mchana wingu yenyewe bado itakuwa pamoja nao. Kwa hivyo labda inakuwa ni kama kivuli mchana, na jioni inakuwa ndio mwangaza wao. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hii ikawa pale kila siku, na wanaambiwa kwamba wingu ikiondoka basi nao wanasafiri. Kila lilipoinuliwa lile wingu juu ya ile hema, ndipo wana wa Israeli waliposafiri, na mahali lilipokaa lile wingu ndipo wana wa Israeli walipiga kambi yao. Kwa hivyo wingu ikiinuka iende, nao wanainuka wanaanza kusafiri. Bwana asifiwe. Mahali inashuka na kusimama, hapo ndio nao wanasimama na wanapiga kambi mahala pale. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mwendo wa wingu haikuwa jambo ambayo inatabirika nao wanadamu. Bwana asifiwe. Ikianza kwenda, sio nyinyi mtajua ati kesho inaenda ama saa fulani. Hiyo itaenda kwa wakati wake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo it was unpredictable. Hamjui ni wakati gani mnaenda, ni wakati gani mnasimama. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Israel tunaona iliwabidi wafuate hiyo wingu. Israel hawakuongozwa na mafikira, hawakuongozwa na mazoea, waliongozwa na Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo when it's time to go, Mungu ndiye atawaonyesha. When it's time to stop, Mungu ndiye atawaonyesha. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ilikuwa ni wao waangalie na kufuata uwepo wa Mungu. Mahali wanaona wingu imesimama, nao wasimame. So it was up to them, kile wanaona wafuate. Bwana asifiwe. Sio mafikira ya mtu. In fact, hata mtu akikwambia hebu tukaakae, utamwambia we, wingu imeshaanza kwenda, can we get up we go? Bwana asifiwe. So it was, walikuwa wafuate Mungu na mwongozo wa Mungu, na wanaifuata in a very unpredictable way. Haujui kama ni kesho ama ni leo, na hata mahali tumekalishwa hapa hatujui kama tukae siku moja au tukae mwaka moja. It is depending upon God. Kwa hivyo kama mwaka imepita na tuko hapa, hatutauliza swali. Bwana asifiwe. Ikiwa tumefika siku ya leo na tumeanza kupanga vitu, kesho tena imeenda, hatutauliza swali, tutaamka tena tuende. Bwana apewe sifa. Sababu wanaambiwa kwamba kila alipoinuka kwa amri ya Bwana wana wa Israeli walisafiri, na kwa amri ya Bwana walipiga kambi. Wakati lile wingu lilipokaa juu ya maskani, walikaa katika kambi yao. Na lile wingu lilipokawia juu ya maskani siku nyingi, ndipo wana wa Israeli walipolinda malinzi ya Bwana, wala hawakusafiri. Kwa hiyo hata ikikaa hapo siku nyingi, hawaanzi kuuliza kainike umudhi, Yaani, ama kwanza kuangalia kama imeharibika. Bwana asifiwe. Whether ni siku ngapi, kaa pale, sababu ni kufuata mwongozo wa Mungu. And it is a very very important lesson. Bwana asifiwe. Ya kwamba wakati unafuata Mungu, wacha mafikiri yako isiende mbele. We need to go, time inaenda. Hauwezi onesha Mungu masaa. Bwana asifiwe. Ni mngoje yeye awaambie if it is the right time or not the right time. Kwa hivyo kama amesema stop, ketini pale. Whether it is a year, kaa pale. Bwana apewe sifa. Sio kujaribu kumwenda mbele. Ai, amechelewa sana. Eketwabe zoje tutotio inikie. Ama labda communication ni mbaya, network imepotea. Bwana asifiwe. Ni mkae mahali amesema, whether it is one year. Na ndivyo ni kama Bwana, there is a, I don't know, inaonekana ni kama anawafundisha kufuata. Bwana asifiwe. They, yani depend on me. Wakati nakuambia ndio unafanya, wakati sijakuambia kaa. Bwana asifiwe. Umeona hata watu wakitrain wanyama wao. Kuna lakini sitaki kusema watu ni wanyama. Bwana asifiwe. But anawafunza ni only when nikiwaambia endeni ndio mnaenda. Nikiwaambia kaeni na mnakuwa patient, mnangoja. Whether ni siku nyingi au siku chache. Na pengine inasema lile wingu lilikaa juu ya maskani siku chache, ndipo amri ya Bwana walikaa katika kambi yao, tena kwa amri ya Bwana walisafiri. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama ni siku nyingi au ni siku chache walikaa. Na pengine lile wingu lilikaa tangu jioni hadi asubuhi, na lile wingu lilipoinuliwa asubuhi walisafiri, kama lilikaa usiku mmoja na mchana pia. Lilipoinuliwa lile wingu ndipo walisafiri. Even if it was just one day. Bwana asifiwe. Kumbuka ni kazi nyingi kufika na hiyo kambi yote na kusettle. Bwana hata kama ni siku moja mmefika leo, leo sasa tumefika tumechoka. Watu wameanza kukaa, wameanza kujipanga. Ikienda kufika asubuhi tena ndio hiyo imeamka imeenda, ni kufuata. Bwana apewe sifa. Whether ni siku nyingi au ni siku chache. Kwa hivyo ni hali na kushika kile, I mean, kufuata, kuangalia na kufuata vile Mungu anaongoza. Bwana asifiwe. Ikiwa lile wingu lilikawia likikaa juu ya maskani siku mbili au mwezi au mwaka, wana wa Israeli walikaa katika kambi yao wasisafiri. Even if it was one year. Bwana apewe sifa. Kaeni hapo. Na hakuna kusema ai, hapa tumekalishwa ni pabaya. Hapana, kaa hata kama ni one year. Bwana asifiwe. Bali lilipoinuliwa walisafiri kwa amri ya Bwana, walipiga kambi yao, na kwa amri ya Bwana walisafiri, wakayalinda malinzi ya Bwana kwa mkono wa Musa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo walifanya kama vile Mungu alitaka. Safari nzima ya Israel iliongozwa na Mungu. Bwana asifiwe. Hebu soma tu hapo Romans 8:14.
Nĩ gũkorwo andũ arĩa othe matongoragio nĩ Roho wa Ngai, acio nĩo ciana cia Ngai.
Bwana asifiwe. Yetu sisi sio wingu tunaangalia, wingu wetu ni Roho wa Mungu. Bwana apewe sifa. Yeye ndiye tunafuata, yeye ndiyo tunasikiza. Bwana apewe sifa. Ati kwamba kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Bwana asifiwe. Sisi ni wana wa Mungu kwa sababu Roho wa Mungu ndiye anatuongoza. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo akisema kaeni, msianze kusema masaa ama msianze kusema mambo iko hivi na vile. Bwana asifiwe. Kwa hivyo we need to learn kufuata mwongozo wa Mungu katika safari hii ambayo kila mmoja wetu tunaenda. Bwana asifiwe. Lazima yeye atuongoze. Akisema stop, stop. Hama, hama, ngojea, ngojea, ngojea. Bwana apewe sifa. Sio ratiba, sio vile timetable inasema, sio vile tumejipangia. Bwana apewe sifa. Ni vile yeye anaongoza. Na ukijifunza kumfuata, hakika tunaambiwa wale ambao huongozwa na Roho wao ni wana wa Mungu. Bwana asifiwe. Hawa Israel, hebu jiulize kama kuna mtu atasema ai, hawa wamekaa sana, wacha niendange mbele.
Wewe utaenda zako peke yako, umeacha kambi pale, na siku ile wataambiwa ondoka, labda wapite njia nyingine. Bwana asifiwe. Wewe ubaki umepotea. Ama wakiondoka na wewe ubaki umekaa, wataenda na ukijaribu kuwafuata upate haujui kule walienda. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni vyema kufuata vile Mungu anasema, ama uongozi wake Mwenyezi Mungu, ama kufuata vile Roho wa Mungu anatuongoza tufanye. Bwana apewe sifa. It is important. Na kama hawa walifunzwa hivyo miaka hiyo ilipita, nasi pia wakati huu tujue kwamba pia sisi kuna kufuata, tunafaa kufuata. Bwana asifiwe. Nasi ni Roho wa Mungu tunafuata atuongoze, sababu njia sio sisi tunajua mahali iko, yeye ndio anajua njia. Bwana apewe sifa, sio sisi. Haya, hebu tuingie hapo 10 ndio. Hesabu 10.
Nake Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, wĩthondekere tũrumbeta twĩrĩ twa betha, ũtũthondeke twĩ twa gũturwo, ũtũtue twa gwĩtaga kĩrĩndĩ gĩa ciana cia Isiraeli kĩũngane, ona twa gwĩtaga andũ me hema-inĩ cia kũrĩra rĩrĩa hema-inĩ ciao rĩrĩa mekũgwata rũgendo. Na rĩrĩ, tũrumbeta tũu twerĩ twahuhwo, kĩrĩndĩ kĩu gĩothe gĩgecokanĩrĩria harĩ we hau mũromo-inĩ wa hema ya gũtũnganwo. No rĩrĩ, kahuhwo o kamwe, hĩndĩ ĩyo atongoria na anene a mĩhĩrĩga ya Isiraeli magecokanĩrĩria harĩ we. Ningĩ mwahuha na mũgambo mũnene mũno, andũ a iraro cia mwena wa irathĩro magwate rũgendo rwao. Ningĩ mwahuha na mũgambo ũcio mũnene mũno hĩndĩ ya kerĩ, andũ a iraro cia mwena wa gũthini magwate rũgendo rwao. Tũrumbeta nĩ kũhuhwo tũrĩhuhagwo na mũgambo ũcio mũnene mũno rĩrĩa mekũgwata ng'endo ciao. No rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa kĩrĩndĩ gĩa ciana cia Isiraeli gĩgũcokanĩrĩrio hamwe-rĩ,
Bwana asifiwe. Ngoja kidogo. Kwa hivyo hapa tunaona Bwana ananena na Musa na kumwambia atengeze tarumbeta mbili za fedha, silver. Utazifanya kwa kazi ya ufunzi. Kwa hivyo beaten silver itakuwa imepiga pigwa, ndio inatengeneza hiyo tarumbeta. Nawe utazitumia kwa kuwaita makutano wakutane na kwa kusafiri kwao yale makambi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo sasa kuna tarumbeta mbili zitengenezwe, na hizi tarumbeta ndio zitakuwa za kuita watu wakuje wakusanyike pale mbele ya hema. Na hiyo tarumbeta bado ndio itakuwa ikipigwa wakati watu wanaanza safari yao. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sasa kutakuwa na physical sign, kutakuwa na sauti watu watasikia ndio wajue sasa ni wakati wa kwenda. Na hiyo tarumbeta inaambiwa ipigwe na njia fulani ndio watu wajue signal yake inamaanisha nini. Hiyo imepigwa, je, inamaanisha tukutane? Ama hiyo imepigwa inamaanisha sio sisi, ni viongozi peke yake wakutane? Au hiyo imepigwa inamaanisha sote tuamke, tuondoke kwa kambi, tuanze safari. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo sasa ni hizo tarumbeta zitengezwe ili sasa ziwe signal kwa watu. Kumbuka ni watu wengi, na hiyo wakisikia watajua inamaanisha nini. Kama wewe sio mmoja wao hautaelewa nini inaendelea, lakini utaona watu wamesimama wameanza kutembea. Bwana asifiwe. Ama utaona wengine wamebaki, wengine ndio wameenda, na wameenda wamekutana pale mbele ya hema ya kukutania. Bwana apewe sifa. Sasa anaambiwa tengeza hizi tarumbeta mbili. Tarumbeta mbili za fedha utazifanya kwa kazi ya ufuzi, nawe utazitumia kwa kuwaita mkutano wakutane na kwa kusafiri kwao yale makambi. Umefika ngapi? Aya, endelea mpaka 10.
no rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa kĩrĩndĩ gĩa ciana cia Isiraeli gĩgũcokanĩrĩrio hamwe-rĩ, nĩmũkahuhaga tũrumbeta, no mũtikatũhuhage na mũgambo mũnene mũno. Nao ariũ a Harũni acio athĩnjĩri-Ngai nĩo makahuhaga tũrumbeta tũu. Naguo ũndũ ũcio ũtuĩke kĩrĩra kĩa watho wa kũrũmĩrĩrwo nĩ inyuĩ njiarwa-inĩ cianyu ciothe tene na tene. No na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũgũthiĩ ita mũkarũe na thũ cianyu iria imũhinyagĩrĩria o kũu bũrũri wanyu-rĩ, mũkahuhaga tũrumbeta na mũgambo mũnene mũno, na hĩndĩ ĩyo nĩmũkaririkanwo nĩ Jehova Ngai wanyu, mũhonokio harĩ thũ cianyu. Ningĩ mĩthenya yanyu ya gĩkeno, ona ya ciathĩ cianyu iria ciathanĩtwo, ona tũrũgamo-inĩ twa mĩeri yanyu, nĩmũkahuhaga tũrumbeta tũu mahaka-inĩ Mahaki-inĩ manyu ma njino ona magongona-inĩ manyu ma ũiguano, natuo nĩtũgatũma mũririkanwo nĩ Ngai wanyu. Niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai wanyu.
Hakikisha. Kwa hivyo akawaambia watengeze hizo tarumbeta, na hapo kusafiri kwao yale makambi, na hapo watakapozipiga hizo tarumbeta, nimeanzia hapo 3, mkutano wote utakutanika wewe, utakutanikia wewe hapo mlangoni pa hema ya kukutania. Kwa hivyo tarumbeta ikipigwa, wote watakusanyika pale mbele, jumuiya yote itakutana pale mbele ya hema ya kukutania, mbele ya Musa. Nao mlangoni pa hema ya kukutania, nao wakipiga tarumbeta moja tu, ndipo wakuu walio vichwa vya maelfu ya Israeli watakutanika wewe. Kwa hivyo tarumbeta ikipigwa moja, sio watu wote wataenda, ni viongozi peke yake, wao ndio wataenda wakutane pale mbele ya hema ya kukutania, mbele ya Musa. Tena hapo mtakapopiga sauti ya kugutusha, yani it's a signal ya traveling. Hiyo ya kugutusha ni kumaanisha hiyo sasa ni ile signal ya kusema ni wakati wa kusafiri. Bwana apewe sifa. Ni signal ambayo ya kusema now it's time to set out. Sasa ni wakati wa kuenda, ni wakati wa kusafiri. Tena hapo mtakapopiga sauti ya kugutusha sana, marago yaliyoko upande wa mashariki yatasafiri. Tena hapo mtakapopiga sauti ya kugutusha ya pili, marago yaliyoko upande wa kusini watasafiri. Bwana apewe sifa. Watapiga sauti ya kugutusha kwa ajili ya safari zao. Lakini mkutano utakapokutanishwa pamoja, mtapiga, lakini hamtapiga sauti ya kugutusha. Bwana apewe sifa. Wana wa Aaron makuhani ndio watakaopiga hizo tarumbeta, nazo zitakuwa kwenu ni amri ya milele katika vizazi vyenu vyote. Kwa hivyo kuhani pekee ndio watakuwa wakipiga hizi tarumbeta. Bwana apewe sifa. Inamaanisha watu watakaposikia mlio wa tarumbeta wanajua hii ni kuhani ameitana. Bwana asifiwe. Kuna jambo, it is a signal tunafaa sasa kufuata. Ni kama tu vile tunaona shuleni, ili shule ziweze kuongoza wanafunzi na ni wengi wanatumia kengele. Mwanafunzi akisikia kengele anajua lunch imeisha, ni wakati wa kwenda darasani. Wakisikia kengele wanajua sasa ni kwenda the next lesson. Bwana apewe sifa. Kuliko mtu akimbia akiambia watu kwa masikio, we ni tunaenda tunaenda tunaenda. Bwana apewe sifa. Wao wakisikia tu hiyo sauti wanajua nini inafuata. Tena hapo mtakapokwenda kupiga vita katika nchi yenu, kupigana na adui awaoneaye ninyi, ndipo mtakapopiga sauti ya kugutusha kwa tarumbeta, nanyi mtakumbukwa mbele za Bwana Mungu wenu, nanyi mtaokolewa na adui zenu. Bwana asifiwe. Ati hata wakienda vitani wanaambiwa wapige hiyo tarumbeta ya kugutusha. Watu hiyo sauti inakuwa ni kama alamu. Hiyo sauti Bwana mwenyewe ataisikia. Ndiye anasema Bwana asifiwe. Na atakumbuka wana wa Israeli na atakuja na atawaokoa kutokana na adui zao. Bwana asifiwe. Adui anaweza kuja aanze kuwaonea, aanze kuwapiga. Wao wanapiga tarumbeta, labda adui haelewi tarumbeta ni ya nini. Bwana asifiwe. But hiyo sauti Bwana anaisikia. Already Mungu amekuja kinyume na huyo adui na adui. Bwana asifiwe. Na Bwana anasema atawaokoa na yule adui wao. Bwana apewe sifa. Pigeni hiyo tarumbeta wakati wa vita, wakati mnaonewa, wakati adui amekuja yule anawaonea. Bwana apewe sifa. Piga hiyo tarumbeta, mtakumbukwa na Bwana. Bwana atawaokoa kutokana na huyo adui. Bwana asifiwe. Adui hata haelewi strategy ikoaje. Bwana asifiwe. Yeye anaona tu nyinyi mnapiga tarumbeta, anafikiria ni uoga, ni kukimbia mnakimbia. Kumbe mnaita yule amewaongoza. Bwana asifiwe. Kumbe mnaita mfalme wa wafalme, mnaita muumba wa mbingu na nchi ashuke aone kile adui anafanya watoto wake. Bwana asifiwe. Na anasema nitawaokoa na huyo adui. Bwana asifiwe. Nyinyi watu dunia hawajui, lakini kumbe Bwana anasikia. Bwana apewe sifa. Na ndio unaona hata nasi pia ombi ile tumeambiwa niite nitawasikia. Bwana asifiwe. Hiyo ni kama tarumbeta unapiga wakati wa taabu. Don't give up, muite. Bwana asifiwe.
Atasikia na atakuokoa na huyo adui ambaye anakuonea. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo piga hiyo tarumbeta, nami nitawasikia, nitawaokoa. Tena katika siku ya furaha yenu na katika sikukuu zenu zilizoamriwa na katika kuandama miezi kwenu, mtapiga hizo tarumbeta juu ya sadaka zenu za kuteketezwa na juu ya dhabihu za sadaka zenu za amani, nazo zitakuwa kwenu ni ukumbusho mbele za Mungu wenu. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo even in times of gladness, wakati wako na sherehe zao bado watapiga. Annual festivals, beginning of each month, Bwana apewe sifa, watapiga. Wakati pia wana rejoice over the burnt offerings, peace offerings, bado watakuwa wakipiga hizo tarumbeta. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wameelezewa vile watafanya, na sio kila mtu ni kuhani ndio wamepewa hiyo kazi ya kupiga tarumbeta. Bwana apewe sifa. Ni hakikisho nzuri sana as a nation, mkijua, imagine hata ni Victory, watu fulani wameambiwa shikeni hizi tarumbeta. Mbona ado mali tuhero? Mkiona jambo imeanza kupiga hii tarumbeta, Mungu atashuka. Bwana asifiwe. I'm sure watu wanatoka hapo wakiwa vichwa ngumu. Hata unaenda ukichokoza watu barabarani. Bwana asifiwe. Jambo ikitokea, bishop, piga ile tarumbeta. Hapa kuna watu. Bwana asifiwe. Sababu amehakikishia watu wake atawalinda. Bwana apewe sifa. Hebu sasa tuingie 11.
Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ mwaka wa ĩrĩ wa mweri wa kerĩ, mũthenya wa 20 wa mweri ũcio, itu rĩu rĩkĩoya na igũrũ rĩkĩeherera gĩikaro kĩu rĩkĩehera gĩikaro-inĩ kĩu kĩa ũira.
Fika 13.
Nacio ciana cia Isiraeli ikĩgwata rũgendo rwacio o ta ũrĩa matĩna ma ng'endo ciacio matariĩ. Nacio ikiuma werũ-inĩ wa Sinai o nginya itu rĩu rĩkĩrũgama werũ-inĩ wa Parani. Nacio igĩkĩambĩrĩria kũgwata rũgendo o ta ũrĩa watho wa Jehova ũrĩa Musa aciathĩte watariĩ.
Amen. Ati ikawa mwaka wa pili, mwezi wa pili. Sasa imefika February. Bwana apewe sifa. Tunaita tu February, lakini si ati February, walikuwa na jina zao tofauti sababu miaka zao hazikuwa, I mean miezi zao hazikuwa kama hizi tunahesabu. Ikawa mwaka wa pili, mwezi wa pili, siku ya 20. Sasa ni kama tuseme 14th January mume celebrate Passover. Sasa February 14th wale walikosa kucelebrate Passover wamesha celebrate. Bwana apewe sifa. Sasa 20th imefika of February, mwaka hiyo mwaka wa pili, wingu liliinuka kutoka pale juu ya maskani ya ushahidi. Bwana asifiwe. Sasa wingu ikainuka. For the first time wingu sasa imeinuka. Bwana apewe sifa. Wana wa Israeli wakasafiri kwenda mbele kwa safari zao kutoka jangwa la Sinai, na hilo wingu likakaa katika jangwa la Parani. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wingu sasa imeinuka for the first time, ni kumaanisha sasa tuanze safari. Bwana asifiwe. Tumekaa Sinai all that time, tumekuwa tukisikia yote Musa akiambiwa, tumekuwa tu pale Sinai. Now it is time to go. Bwana apewe sifa. Ni kama sasa wakati wa kukaa pale Sinai sasa umefika mwisho. Sasa ni safari waanze. Wingu limeanza kusonga, limeanza kuenda. Hii ndio mwanzo wa safari. Bwana apewe sifa. Safari yao sasa imeanza, safari ya kuelekea Canaan. Bwana asifiwe. Now they are heading to Canaan. Bwana asifiwe. Kutoka Misri hawakuwa wanaelekea Canaan. Kutoka Misri walielekea kwanza Sinai, sababu hapo ndio Musa aliambiwa ukiwatoa Misri uwalete hapa hapa Sinai. Bwana apewe sifa. Na sasa amewaleta na Bwana amenena nao, amewatakasa, amewafunza njia zake, amewaorganize hata kuambia hivi ndivyo mtakuwa mkijipanga, mkienda safari mtasimama hivi. Wamejenga hata sanduku la agano, wamejenga hema ya kukutania. Amewafunza hata vile watakuwa wakitoa sacrifice. Bwana asifiwe. Amewapatia sheria zote, hata vile wakifika kwa ile nchi wanaenda, vile watakaa. Bwana apewe sifa. Amewafunza mambo mengi, hata ametaua katikati yao Wale watasimamia hii, wale watasimamia hii, na vile watafanya. Bwana apewe sifa. Amewapatia in detail. So sasa hawa watoto wako tofauti. Bwana asifiwe. Hawa sio sasa same na wale walitoka Misri. Bwana asifiwe. Wakitoka Misri walikuwa wanatoroka Farao. Bwana asifiwe. Walikuwa wanatoka kwa mkono wa adui wao. Walikuwa ni kufunguliwa, wamefunguliwa, wamewacha kuwa watumwa, sasa wakimbie. Bwana apewe sifa. Na hata usiku ule walikuwa wakitoka bado kulikuwa na uoga nyingi, sababu wameogopa Farao. Bwana apewe sifa. Lakini Mungu akawapigania. Na bado hata wakiwa njiani, Farao alienda akiwafuata. Na walipokuwa wakipita pale kwenye bahari, sasa jeshi lake lote la Farao likamaliziwa pale, na wakaambiwa hawatawaona tena. Bwana asifiwe. Na wamekaa Sinai hiyo mwaka mmoja wakipatiwa Mungu akiwafunza. Bwana apewe sifa. So now they are kind of free na uoga ya Farao. Bwana asifiwe. Na sasa wameambiwa sasa ondokeni, wingu imeinuka. Sasa ni kutoka Sinai. Mbeleni walikuwa wanatoroka adui, lakini sasa wanaelekea Canaan. Meaning wanaenda sasa kwa adui. Bwana asifiwe. Now they are heading, ni kama sasa wao ndio wanaenda sasa kuchokoza. Bwana asifiwe. Mbeleni wanakimbia juu wamepigwa, lakini this time vile wamejazwa, vile wamefunzwa, vile wameonyeshwa, now they are going to take what is theirs. Bwana asifiwe. This is now a different journey. Na hawa ni watu ambao sasa wamefunuliwa na njia nyingine tofauti. Wameelewa Mungu wao ni nani. Bwana asifiwe. Wamenenewa na Mungu, wamefunzwa na Mungu. They know their place. Najua where I'm supposed to stand. Nikisikia ile najua where I'm supposed to go. And I know the promises of God. Na sasa naelekea pale nichukue kilicho changu. Bwana asifiwe. Now they are taking their step wakijua kule kuna adui ndio, but tunaenda kuwachukua. Tunaenda kuchukua what God has given us. Bwana asifiwe. Now this is a different journey. This is a different Israel wakitoka Sinai. Bwana asifiwe. Sababu kutembea kwao hata ni tofauti. Mbeleni mliona wamama na nani wanatembea na njia wamechanganyika. Bwana asifiwe. But this time mnaona mpangilio ni tofauti. Unaangalia unaona ala, kuna wale wako mbele, kuna wale wanatembea na bendera. Pale katikati kuna kitu imebebwa. Bwana apewe sifa. Kwa wale wamejipanga hivi, na hata wakati wako katika wamepiga kambi, kuna hema iko katikati. Kuna mambo inaendelea, kuna sacrifices pale. So these are different people. Bwana asifiwe. Ni kama wamechanuliwa sasa. Bwana asifiwe. Sio watumwa waoga tena. Bwana asifiwe. Although bado itatokea uoga tu ya mwanadamu. Bwana apewe sifa. But sasa kuna vile Mungu amewasimamisha. Bwana asifiwe. Sasa sio kutoroka, wanaenda mkononi mwa adui. Wanaenda kuchukua kilicho chao. Bwana apewe sifa. Na wingu sasa ndiyo ilikuwa iinuke nao waifuate. Wanaandamana kama taifa ambayo imepangwa na Mungu, wametayarishwa. Bwana apewe sifa. Nao ni kwenda kuchukua ushindi. Bwana apewe sifa. Now you go to win. Go and take what I've given you. Bwana apewe sifa. Mungu ni kama tu vile tunaingia Sunday. Amen. Mungu amenena, Mungu amenena. Tunatoka sasa na ujasiri. Enda uchukue. Na hakika Sunday ikifika unasikia mimi nilienda. Vile tuliambiwa nilienda na nikaona na ikafanyika. Bwana asifiwe. Wale ambao wanachukua kwa imani na kutembea. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo sasa Israel ikawa waondoke waende wachukue kile chote Bwana amewapatia. Bwana apewe sifa. Kuna changamoto mbele yao, true. Kuna challenges mbele yao imewangojea. Kuna mambo mazito iko mbele. Sio rahisi safari ambao wanaenda kuanza, ama hii safari sasa wameanza. Lakini kitu kizuri ni kwamba Mungu yuko upande wao. Bwana apewe sifa. Na amewaahidi ushindi, amewaahidi ya kwamba mkienda mtafanikiwa. Bwana asifiwe. Kumbuka hata akiwaambia vile shamba zao zitakaa zimebarikiwa. Kuna yani they are already blessed. Bwana asifiwe. Hebu tuendelee.
Ciakĩgwata rũgendo-rĩ, andũ a kĩraro gĩa kĩbebero gĩa ciana cia Juda magĩtongoria o ta ũrĩa mbũtũ ciacio ciarũmanĩrĩire. Nake Nahashoni wa Aminadabu nĩwe warĩ mũtongoria wa mbũtũ ĩyo.
Fika 18, fika 17 eh?
Nake Nethanieli wa Zuaru nĩwe warĩ mũtongoria wa mbũtũ ya mũhĩrĩga wa ciana cia Isakaru.
Nake Eliabu wa Heloni nĩwe warĩ mũtongoria wa mbũtũ ya mũhĩrĩga wa ciana cia Zebuluni. Nakĩo gĩikaro kĩa Jehova gĩgĩakũrwo. Nao ariũ a Gerishoni ona a Merari arĩa magĩkuaga makĩgwata njĩra.
Ati mahali pambele. Kwa hivyo sasa wakaanza safari. Wakasafiri kwanza kwa amri ya Bwana kwa mkono wa Musa. Wakaanza safari, wingu imeondoka. Sasa wanatoka Sinai. Mahali pambele ilisafiri beramu ya marago ya wana wa Yuda kwa majeshi yao, kwa Nashon mwana wa Abinadabu, naye aliyekuwa juu ya jeshi lake. Na juu ya jeshi la kabila la wana wa Isaka kulikuwa Nathanieli mwana wa Suari, na juu ya jeshi la kabila la wana wa Zabuloni Eliabu mwana wa Heloni. Na maskani ilishushwa na wana wa Gershon na wana wa Merari walioichukua maskani wakasafiri kwenda mbele. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo safari ilipoanza tunaona Juda wakiongoza. Nahashon ndiye alikuwa mkubwa wa Juda. Kwa hivyo kabila tatu za kwanza, Juda, Isaka na Zebulun. Juda akiongoza, alafu na Isaka na Zebulun. Juda kiongozi wake alikuwa ni Nahashon, kiongozi wa Isaka alikuwa ni Nathaniel, na kiongozi wa Zebulun alikuwa ni Eliab. Na tunaona hawa wa Gershon na watoto wa Merari. Gershon, kumbuka, ni wale walikuwa wanabeba vitambaa, wale walikuwa wanabeba curtains na mapazia. Kwa hivyo wao ni kuamburania, sasa ni kutoa curtains. Hata hapa Wednesday kuna wakati nilikaa nikajiuliza swali nilipoona watu fulani wakitoa curtains kuosha. Bwana apewe sifa. Kaangalia nikaona ala, hawa yani wako kama tu vile Gershon walikuwa wanafanya. Hao ndio hiyo sasa ndio wamepewa kazi yao. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Gershon nao kumbuka ni mapazia, vifuniko, kamba. Na wana wa Merari kumbuka wao ilikuwa ni hizi nguzo, mbao, yani frames zote hizi nzito nzito Merari ndio walikuwa wanabeba. Bwana asifiwe. Kumbuka Merari hata walipewa magari 4 za kubebea. Gershon wakapewa magari 2 za kubeba. Bwana apewe sifa. Au nao tunaona ndio wanakuja wakitoa. Kwa hivyo Juda wakitoka na Isaka na Zebulun, tunaona Gershon na wana wa Merari pia pamoja na wao. Kwa hivyo wametoanisha kila kitu. Bwana apewe sifa. Nao pia wameanza safari na wao. Hebu sasa soma 18
Nao andũ a kĩbebero gĩa kĩraro kĩa andũ a Rubeni magĩkũũra o ta ũrĩa mbũtũ ciao ciarũmanĩrĩire.
enda mpaka 21.
Nake Elizuru wa Shedeuru nĩwe warĩ mũtongoria wa mbũtũ ĩyo. Nake Shelumieli wa Zurisadai nĩwe warĩ mũtongoria wa mbũtũ ya mũhĩrĩga wa ciana cia Simeoni. Nake Eliasafu wa Deueli nĩwe warĩ mũtongoria wa mbũtũ ĩyo ya mũhĩrĩga wa ciana cia Gadi. Nao Akohathu magĩkũũra makuĩte indo cia handũ harĩa haamũre. Nao acio angĩ nĩo mahandaga gĩikaro kĩu Akohathu magĩgakinya.
Hakikisha beramu ya marago ya Ruben ikasafiri kwenda mbele kwa majeshi yao. Na juu ya jeshi lake alikuwa Elisuri mwana wa Seduri. Tena juu ya jeshi ya kabila ya wana wa Simeoni Shemueli mwana wa Surishadai. Tena juu ya jeshi la kabila la wana wa Gadi Elisafu mwana wa Deweli. Ndipo wakasafiri Wakohathi wenye kuvichukua vitu vile vitakatifu, na hao wengine wakasimama maskani kabla hawajaja wao. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona Ruben sasa, Ruben tena akiongoza kikundi chake. Ruben ambaye mkubwa wake alikuwa ni Elizur, alafu kabila ya Simeon ambayo alikuwa anaongozwa na Shemuel, na Gad ambaye waliongozwa na Eliasa. Na hao walipotoka sasa, hii group ya kabila hizi zingine tatu, tunaambiwa kwamba Wakohathi nao wakaungana pale, wakiwa wamebeba vitu vitakatifu vya hema. Bwana apewe sifa. Kumbuka sasa zile vitu zilikuwa ndani ya hema, zile vitakatifu, sasa ni Wakohathi wamebeba, nao waliambiwa zibebe kwa shoulder zao. Bwana apewe sifa. Sasa ni hao tena wameingiana na hao wana wa Ruben. Sasa group ya pili imeenda. Kumbuka vile walikuwa wamepangwa hapa, akina Juda wakiwa pale, akina Ruben, akina Gad, alafu akina Benjamin na Manase wakiwa pale pande ya nyuma. Bwana apewe sifa.
Sasa wote wakaanza kwenda katika safari. Hebu tuendelee from 22
Nao andũ a kĩbebero gĩa kĩraro gĩa ciana cia Efiraimu magĩkũra o ta ũrĩa mbũtũ ciao ciarũmanĩrĩire. Nake Elishama wa Amihudi nĩwe warĩ mũtongoria wa mbũtũ ĩyo. Nake Gamalieli wa Pedazuru nĩwe warĩ mũtongoria wa mbũtũ ya mũhĩrĩga wa ciana cia Manase.
mpaka 28.
Nake Abidani wa Gideoni nĩwe warĩ mũtongoria wa mbũtũ ya mũhĩrĩga wa ciana cia Benjamini. Nao andũ a kĩbebero gĩa kĩraro gĩa ciana cia Dani, arĩa marigagia o thutha wa andũ a iraro ciothe, magĩkũra o ta ũrĩa mbũtũ ciacio ciarũmanĩrĩire. Nake Ahiezeri wa Amisadai nĩwe warĩ mũtongoria wa mbũtũ ĩyo. Nake Pagieli mũrũ wa Okirani nĩwe warĩ mũtongoria wa mbũtũ ya mũhĩrĩga wa ciana cia Asheri. Nake Ahira wa Enani nĩwe warĩ mũtongoria wa mbũtũ ya mũhĩrĩga wa ciana cia Nafitali. Ũguo nĩguo ciana cia Isiraeli ciaranagio ng'endo-inĩ ciacio.
Amen. Kwa hivyo tunaona hapa kisha beramu ya marago ya wana wa Efraimu. Efraimu kumbuka ndio walikuwa pande ya nyuma, ikasafiri kwenda mbele ya majeshi yao, na juu ya jeshi lake ni Elishama mwana wa kulikuwa na Efraimu, alafu kulikuwa na kina Efraimu, Manase, Benjamin. So beramu ya marago ya wana wa Efraimu ikasafiri kwenda mbele ya majeshi yao, na juu ya jeshi lake ni Elishama mwana wa Amihudi. Tena juu ya jeshi ya kabila ya wana wa Manase ni Gamaliel mwana wa Pedashuri. Tena juu ya jeshi ya kabila la wana wa Benjamin ni Abidani mwana wa Gideoni. Kisha beramu ya marago ya wana wa Dan, ambayo yalikuwa ni nyuma sasa kabisa ya marago yote, ikasafiri kwa majeshi yao, na juu ya jeshi lake ni Azieri mwana wa Amishadai. Tena juu ya jeshi la kabila ya wana wa Asheri ni Pagieli mwana wa Okrani. Tena juu ya jeshi ya kabila ya wana wa Naftali ni Ahira mwana wa Enani. Ndivyo walivyokuwa safari zao wana wa Israel kwa majeshi yao, nao wakasafiri kwenda mbele. Kwa hivyo sasa Efraim, grupu ya tatu kutoka sasa ni Efraim akiwa na Manase na Benjamin. Alafu grupu ya nne sasa wale wako mwisho kabisa, Dan, Asher na Naftali. Sasa wao wakawa ndio wako nyuma zaidi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo sasa safari ikawa ya kwanza. Sasa wanatembea, wamepangwa, wametembea kwa utaratibu ambao Mungu amewapanga. Bwana apewe sifa. Kabila kwa kabila kulingana na vile Mungu amewaagiza. Sasa wamesikia, wameshika neno la Mungu, wanaona uwepo wa Mungu mbele yao, kuna wingu inawaongoza, wamepangwa na Mungu. Bwana apewe sifa. Na sasa wako katika safari. Bwana asifiwe. Hata nasi pia, ndugu na dada, tukiwa katika hii safari ambayo ni hii nyika ya maisha, tunafaa kuwa katika muongozo wa Mungu. Bwana asifiwe. Because these people were being led by God. Sasa tunaona kule mwisho akina Dan, akina Kohath wakiwa hapa, Bwana apewe sifa. Tunaona akina Juda wakiwa kule mbele kabisa. Sasa wote wameanza safari, wametoka Sinai, wanaelekea kule Mungu amewaongoza. And for the next 3 days wakaenda. Hebu endelea 29
Nake Musa akĩra Hobabu mũrũ wa Reueli Mũmidiani ũcio warĩ mũthoniwe atĩrĩ, tũgwete rũgendo tũthiĩ tũkinye kũndũ kũrĩa Jehova atwĩrire ũhoro wakuo ũũ, nĩngamũhe kũndũ kũu.
mpaka 32.
Rĩu-rĩ, gĩũke tũthiĩ nawe na nĩtũgũkũguna, nĩgũkorwo Jehova nĩeranĩire atĩ nĩageka Isiraeli maũndũ mega. Agĩkĩmũcokeria atĩrĩ, aca ndigũthiĩ, no nĩngũcoka nyinũke bũrũri witũ na nĩ kũrĩ andũ a nyũmba itũ. Nake Musa akĩmwĩra atĩrĩ, ndagũthaitha menya ũtũtige, nĩgũkorwo we nĩwe ũngĩmenya kũndũ kũrĩa tũngĩamba hema citũ gũkũ werũ-inĩ, ningĩ nĩwe ũgũtuĩka ta arĩ we maitho maitũ. Na nĩgũgakinya atĩrĩ, atĩ watwarana na ithuĩ-rĩ, maũndũ marĩa mothe mega Jehova agatwĩka nomo na ithuĩ tũgagwĩka.
Amen. Ati kisha Musa akamwambia Hobabu mwana wa Reueli. Reueli ndio bado tunaona bado ni Jethro. Bwana apewe sifa.
Jethro ndiye alikuwa father in law wa Moses. Bwana asifiwe. Alipotorokea Midiani aliingia kwa tent ya Jethro. Bwana apewe sifa. Na sasa tunaona Jethro alikuwa na kijana ambayo jina lake tunaona ni Hobab. Hobab mwana wa Reueli Midiani, mkewe Musa, mkwe wa Musa pole. Akamuongelesha akamwambia, wewe ni brother in law wa Moses. Bwana asifiwe. Sisi twasafiri kuenenda mahali ambapo Bwana amenena habari zake hivi. Hivi nitawapa ninyi mahali hapo. Uje pamoja nasi, nasi tutakufanyia mema, kwa kuwa Bwana ametamka mema juu ya Israeli. Musa ana invite Hobab, anamwambia waende pamoja naye, ati kwamba Mungu ametupangia mema. Bwana asifiwe. Tumebarikiwa, njoo pamoja nasi, join us. Anaita brother in law, njoo pamoja nasi. Sababu Bwana amenena kwamba atatupatia mahali tunaenda. Uje pamoja nasi, nasi tutakufanyia mema, kwa kuwa Bwana ametamka mema juu ya Israel. So whatever we are being blessed with, hata wewe tutakufanyia vile. Bwana asifiwe. Naye akawaambia, siendi mimi, ila nitarudi nchi yangu mwenyewe na kwa jamaa zangu mwenyewe. Naye akamwambia, usituache tafadhali. Musa anamwambia Hobab, usituache. Sababu Hobab amesema hapana, mimi narudi kwa kwetu, narudi kwa watu wetu. Musa anamwambia, usituache tafadhali, kwa kuwa wewe wajua jinsi tutakavyopanga nyikani, nawe utakuwa kwetu badala ya macho. Itakuwa ukienda pamoja nasi, naam, itakuwa mema yoyote Bwana atakayotutendea sisi tutakutendea wewe vivyo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Bwana anamwambia aende na wao. Bwana asifiwe. Si kusema kwamba Hobab ndio atawaonyesha njia, lakini Hobab ni mtu wa hiyo area, ni mtu anaelewa hiyo area. Bwana asifiwe. Ni mtu anajua huku vile kumekaa, labda anaweza kuna mambo moja mbili wanaweza jifunza kutoka kwake. Bwana asifiwe. Kama kusema mtu anapitia hapa alafu aseme ashikane na mtu mmoja wa Ruaka sababu huyo ndiye anaelewa hii area. Bwana apewe sifa. Yeye unaweza utakuwa kama kuna vitu we can learn from you. Bwana apewe sifa. Moses anamuinvite kwenda. So ingawaji anamuita Hobab, na Hobab labda kuna kitu angewasaidia nao, sio kusema Hobab ndiye atawaongoza. Bwana asifiwe. Sababu muongozo halisi itatoka kwa Mungu. Kumbuka wanafuata wingu. Bwana apewe sifa. Lakini whatever wata benefit kutoka kwake, tunaona Mose ana reach out, njoo hata labda utatusaidia hapa na pale, wewe unaelewa huku. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo akamuita na Hobab, I think alienda nao sababu katika kitabu cha Judges tutaona kizazi chake. Bwana apewe sifa. Tutaona watoto wake vile nao waliingiana na wana wa Israeli. Hebu tuendelee 33.
Nao magĩgĩtheca njĩra moimĩte hau kĩrĩma-inĩ kĩu kĩa Jehova, magĩthiĩ rũgendo rwa mĩthenya ĩtatũ. Narĩo ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Jehova rĩgĩthiĩ rĩmatongoretie rũgendo-inĩ rũu rwa mĩthenya ĩtatũ, nĩguo rĩkamacaragĩrie handũ ha kũhurũka. Narĩo itu rĩa Jehova rĩaikaraga igũrũ rĩao mũthenya o hĩndĩ ĩrĩa matheca njĩra moimĩte kĩraaro-inĩ.
Ngoja hapo 34. Ati basi wakasafiri kutoka penye mlima wa Bwana safari ya siku tatu, na sanduku la agano la Bwana likatangulia mbele yao mwendo wa siku tatu, ili kuwatafutia mahali pa kupumzikia, pa kupumzika, sorry. Na wingu la Bwana lilikuwa juu yao mchana hapo waliposafiri kwenda mbele kutoka kambini. Kwa hivyo mchana wingu ilikuwa juu yao. Bwana apewe sifa. Na sasa wanasema kwamba sanduku ikapelekwa mbele kuongoza hizi siku tatu. Tukisoma katika mpangilio, tunaona kwa mpangilio kuna vile Wakohathi walikuwa wako katikati. Bwana apewe sifa. Wakohathi ndio walikuwa wanabeba sanduku. But occasionally bado tunaona kwa Biblia wakati sanduku imewekwa mbele. Bwana apewe sifa. Katika safari tunaona kuna kule sanduku imewekwa mbele, but tukisoma kwa mpangilio tunaona sanduku ingekuwa mahali katikati sababu Kohathi walikuwa wanaenda na kina Ruben. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo itakuwa ni mahali katikati. So I don't know kama kulikuwa na wakati Ambao ilikuwa sasa ni sanduku iongoze because of what is ahead. Bwana asifiwe. But hapo tutaenda tu tukielewa. Bwana apewe sifa. But kuna kwa mpangilio tunaona wakiwekwa katikati, but sasa hapo panasemekana wakitafuta mahali pa kwenda, sanduku ilipelekwa mbele. Bwana asifiwe. Na ikawa mbele yao. Kwa hivyo wakasafiri toka mlima wa Bwana safari ya siku 3, na sanduku la agano la Bwana likatangulia mbele yao mwendo wa siku 3. Hata wakati walikuwa wanavuka Jordan bado sanduku litangulia. Bwana asifiwe. Na wingu la Bwana lilikuwa juu yao mchana hapo waliposafiri kwenda mbele kutoka kambini. Hebu tuendelee.
Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ o hĩndĩ ĩrĩa ithandũkũ rĩu rĩaitĩka kuoywo rĩmatongorie, Musa akoiga atĩrĩ, Jehova, arahũka, nacio thũ ciaku ironyagio, nao arĩa magũthũũrĩte marokũũrĩra. Na hĩndĩ ĩrĩa rĩkũigwo thĩ, akoiga atĩrĩ, Jehova, cokerera ciana ici cia Isiraeli ngiri maita 10,000.
Amen. Ati ilikuwa hapo sanduku liliposafiri kwenda mbele, ndipo Musa akasema, inuka e Bwana, adui zako na watawanyike, na wakimbie mbele zako hao wakuchukiao. Tena hapo liliposimama akasema, e Bwana, uwarudie maelfu 10 na maelfu ya Israeli. Bwana asifiwe. Kwa hivyo safari ikianza, sanduku ikienda mbele, Musa alikuwa na ombi, alikuwa naomba. Bwana asifiwe. Na hiyo ombi tunaona akiambia Bwana ati inuka e Bwana, adui zako watawanyike na wakimbie mbele zako hao wakuchukiao. Bwana asifiwe. Kila hatua ya kusonga mbele nyikani ilikuwa ni imani. Every step, it was a step of faith, because hatujui tunaenda wapi. We don't know when tunaenda. Hatujui nini iko mbele. Bwana apewe sifa. So all we have to do ni kutrust Mungu atuongoze. Bwana apewe sifa. So hatua zote zilikuwa ni hatua za imani ya kwamba tuko na ulinzi wa Mungu. God will protect us. Bwana apewe sifa. There is no other assurance ati kwamba kule mbele kuko kuzuri. Ni ile tu kujua Mungu ametuambia Mungu atatulinda. Bwana apewe sifa. So it was a step of faith. Every step was a step of faith. Tukiambiwa toka tuende kule, hatujui kule tunaenda ni adui gani ametungoja. Tukiambiwa enda hivi, hujui, kumbuka kina Balaam walikuwa njiani. Bwana apewe sifa. So we don't know nani wako huko. So every step is a step of faith. Na katika ombi hii ya Musa tunaona ya kwamba Musa anaelewa ya kwamba kule mbele kuna upinzani. Bwana asifiwe. Hawataepuka upinzani. Kuna watu watatupinga. Bwana asifiwe. Moses understands ya kwamba kule njiani kuna upinzani. Bwana asifiwe. Sio nywe, alikuwa anajua kuna adui njiani. Bwana apewe sifa. Anajua kuna upinzani na upinzani hauepukiki, lakini alielewa tena ya kwamba ushindi uko na Bwana. In as much as we have enemies, but God is with us. In as much as kuna watu watajaribu kupinga, lakini Mungu yu upande wetu. Na Mungu ni mkuu kuliko huyo adui. Musa anasema, e Bwana inuka. Anaambia Bwana, e Bwana inuka, e Bwana, adui zako watawanyike, wakimbie mbele zako hao wakuchukiao. So Moses understands Bwana anaweza kutawanya hao adui. Anaelewa ya kwamba Bwana anaweza fanya hao wanamchukia wakimbie. Bwana apewe sifa. So he understands. So as we go, ondoa hao adui, watawanye, wacha wakimbie. Bwana asifiwe. And indeed Israel kule walikuwa wanaenda, watu walikuwa waanza kutetemeka hata masiku fulani kabla wafike. Ikijulikana kwamba wanakuja hii njia, hii nchi inaanza kuogopa. Bwana apewe sifa. Wanaanza hata kujifungia, Israel wanakuja. Bwana asifiwe. So kulikuwa na uoga fulani iko ndani ya adui. Ni kama walikuwa already wameshindwa hata kabla Israel kufika. Bwana asifiwe sifa. They already knew, ni kama tushapeanwa kwao. Bwana asifiwe. So Mose anaelewa na anasema, tawanyisha hao adui, wacha wakimbie mbele zako wale wote wanakuchukia. Bwana asifiwe. And it's a good prayer hata kwetu sisi safarini.
Katika yote, kabla kuanza jambo mpya, kabla kuingia katika eneo mpya, because this is new territory for Israel. Bwana asifiwe. Huku wanaenda sio kwao, hawajakaa huko tena. Every step wanachukua, kuna mahali wanakanyaga, wanaweza kuwa wanakanyaga shamba ya mwenyewe. Hapa tena umekanyaga nchi ya mwingine. Hapo umeingia, hapo huwa hapapitiki. Bwana apewe sifa. So you are going to step on a lot of people. Kuna wengi watakasirishwa na nyinyi sababu mnapita hapo. Bwana asifiwe. So Musa anaomba ombi akiambia Bwana, ainuka Bwana, tawanyisha hao adui mbele. Bwana asifiwe. Wacha watoroke. Watoroke wote ambao wanakuchukia. By the time we get there hawako, wamekimbia. Tukifika hapo wote wanakuchukia wametoroka. Bwana apewe sifa. So Bwana tushindanie katika hii safari. Na hata hiyo wimbo ikiimba pale, imefanya hata nifikirie sana about neno yenyewe. Bwana apewe sifa. Naomba uende nasi. Bwana apewe sifa. Because kama haendi nasi hakika hatuwezi shinda. Bwana asifiwe. Ingekuwa ni imagine hiyo safari imeanza, tuko na watu kama Ruben katikati yetu mwenye hiyo wimbo, Bwana asifiwe, akiimba enda nasi. Bwana apewe sifa. Yaani tukijua kwamba as long as he's with us tumeshashinda. As long as ameenda nasi tumeshinda. Hakuna adui anaweza kustahimili nguvu ya Mwenyezi Mungu. Atatawanyishwa, hata awe organized namna gani, Bwana atabomoa, Bwana atavunja, atafagia na watoto wake watapita. Ikiwa bahari haingewazuia, nani atawazuia? Bwana apewe sifa. Bahari yenyewe ambayo meli nyingi tunajua huwa zimezama ndani ya bahari, lakini hiyo bahari kwa wana wa Israel inaondoka. Bwana asifiwe. Atipiteni ekeshia na shia gai yetoke. Hata inaangalia pande nyingine haijui. Bwana asifiwe. Hata ukiuliza leo siku hiyo kwa nini uliwacha wale wapite? Bwana asifiwe. Ni ado wa Ngai. Bwana asifiwe. So tujue ya kwamba kuna uoga fulani iko ndani ya adui za Mungu. But as long as we are in God, adui zetu wataogopa. Atakuwa ni ngumu akuangalie macho yako. Atatoroka unapopita. Bwana asifiwe. Wacha iwe ombi letu pia. Bwana atawanye adui zetu. Bwana afanye wote wanaomchukia watoroke mbele zake. Ati by the time you get to that territory, wameshaenda, wameshatoroka. Bwana asifiwe. So Moses knows tunaenda kwingine, huku ni kupya. It is not hii, huku sio. Kwa hiyo hiyo barabara wanapita sio kwao. Bwana apewe sifa. Kumbuka kuna kwingine hata walikuwa wanakatazwa, Bwana hampiti huko. Bwana asifiwe. Wanaambiwa no, hamtapita hapo. So it was a difficult journey, but possible ikiwa utakubali Mungu aongoze. Tusiogope. That's the point. Bwana asifiwe. No matter how much iko against, but don't fear if God is with you. Ikiwa yeye amekushika mkono, usiogope. Jifiche kwake. Muonyeshe, piga hiyo tarumbeta, akukumbuke, apige adui zako. Bwana apewe sifa. Sababu watu wake hawasahau kabisa. Bwana apewe sifa. Not to say hautaona, lakini ikija yeye ataiangusha. It is by his power. Bwana apewe sifa. Sio nguvu yetu. Kwa hivyo Musa ameomba ombi waondolewe mbele, tena akaomba uwepo wa Mungu kukaa tena hapo liliposimama akasema, E Bwana, uwarudie maelfu 10 na maelfu ya Israeli. Aliomba uwepo wa Mungu kukaa tena katika pumziko. Bwana asifiwe. Hapo wamepumzika, kuwe na uwepo wa Mungu. Bwana asifiwe. Akae ndani yao. Bwana asifiwe. Nasi pia uwepo wa Mungu ikae nasi hata tunapokuwa kanisani. May his presence be with us. May we be guided na Roho wa Mungu. Safari hii ambayo tunaenda, it doesn't matter the difficulties, it doesn't matter what, but kumbuka kile kiko kule ni yako. What you're going for, Mungu ameshakupatia. Wewe unaenda kuchukua kilicho chako. Kuna ule amekalia na atakwambia no. But kama Mungu amesema yes, who is man kukataa mapenzi ya Mungu? Ndugu na dada, twende tuchukue kilicho chetu. Bwana na atulinde, atuchunge na atubariki. Amen. Tafika hapo.